Tena ndugu mtazamaji, siku yetu, siku ya Sabato takatifu, kwa ajili ya fundisho la kipekee juu ya Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kuna shutuma mingi ambaye dini mbalimbali wamejaribu kupinga ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ningependa leo twende moja kwa moja kuelezea na kuweza kufahamu ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Tutapata thibitisho kutoka kwenye neno la Mungu, na hapa ninaposema neno la Mungu tutaenda moja kwa moja katika Biblia. Lakini kabla ya maelezo yote tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya mchana, tuendapo kupata mafundisho ya neno lako, uwe pamoja nasi na utupe moyo wa kusikiliza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Leo hii ningependa twende moja kwa moja tujifundishe ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Unapoangalia jina Biblia, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Jina Biblia inatoka katika neno biblos linalomaanisha vitabu ama mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja nitanukuu vitabu kadha wa kadha, nitanukuu vitabu vya Musa, nitanukuu vitabu vya manabii, nitanukuu kitabu cha Zaburi, nitanukuu hata vitabu vya Ayubu vile vile, nitanukuu hata vitabu vya Injili, vitabu vya mitume wa Yesu Kristo, nitamnukuu Yesu mwenyewe na baadhi ya nukuu mbalimbali kuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini kabla ya lolote tujiulize swali hili kuu. Je, Mungu anaweza kuwa na mwana? Ama je, Mungu anaweza kuwa na wana wakati wowote ule? Je, kuna uthibitisho katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, Biblia takatifu, vitabu vya Mwenyezi Mungu, kuna thibitisho kuanzia Nabii Musa, Ayubu, Daudi, vitabu vya Injili, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe, malaika, mpaka hata na mapepo. Je, wanaweza kuthibitisha ya kwamba Yesu amewahi kuwa ama ana mwana siku yeyote? Ama je, Mungu anaweza kuwa na mwana? Tutaenda moja kwa moja, nitatoa thibitisho takriban 12 kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sitatoa maoni yangu mimi, nitatoa kwenye Biblia takatifu. Na unaposoma Biblia takatifu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo sura ya 22, hutapata aya hata moja inayopinga ama inayosema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo twende moja kwa moja tupate thibitisho hizo, tukianza na vitabu vya Musa. Moja kwa moja twende katika kitabu cha Mwanzo. Hiyo ni thibitisho ya kwanza, ni Musa, vitabu vya Musa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya 6 aya ya kwanza mpaka 2. Mwanzo 6:1 mpaka 2 inasema, ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu walioona wana hao binti za binadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliochagua. Kwa hivyo Musa mtumishi wa Mungu ndiye wa kwanza kuthibitisha ya kwamba Mungu anaweza kuwa na wana. Anasema wana wa Mungu walipoona wana wa binadamu. Kwa hivyo Mungu ako na wana. Musa anathibitisha kwamba Mungu anaweza kuwa na wana. Moja kwa moja twende thibitisho la pili. Je, Ayubu naye anaweza kusema ya kwamba Mungu anaweza kuwa na wana ama Mungu hawezi kuwa na wana? Kuna watu, baadhi ya watu ama dini mbalimbali nimesikia wakisema ya kwamba Mungu hawezi kuwa na wana kwa sababu hana mke. Ningependa kusema ya kwamba Mungu si binadamu. Unaposoma katika kitabu cha Numbers ama Hesabu 23 utagundua kwamba mstari wa 19 na 23 unapata ya kwamba Mungu si binadamu. Kwa hivyo kama Mungu si binadamu, hastahili kupata mke ili awe na mwana, kwa sababu yeye ni mweza yote, yeye ni yote katika yote, tena ndiye muumbaji wa binadamu huyo wa kwanza, mume na mke. Yeye hahitaji mke azae. Kwa hivyo yeye anaweza kuwa na wana kwa njia yake ambaye anaijua mwenyewe. Ayubu naye, baada ya Musa kuthibitisha Mungu ana wana, Ayubu naye katika sura ya 38 aya 7, Ayubu 38 aya 7 inasema hivi: hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Ayubu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu wa Mungu ameandika kusema ya kwamba wana wa Mungu waliimba, walipiga kelele hapo nyota asubuhi walipoimba. Kwa hivyo Mungu anaonekana kuwa na wana kulingana na mjibu wa Ayubu. Je, Zaburi naye, kitabu cha Zaburi kinaweza kuthibitisha madai hayo? Je, Mungu amewahi sema ya kwamba ako na mwana? Zaburi katika Daudi anasema nini? Zaburi 2 aya yake ya 7 anasema hivi: nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Angalia, Daudi anathibitisha ya kwamba katika Zaburi, kitabu cha Zaburi, Nabii Daudi huyu anasema Bwana aliniambia ndiwe mwanangu. Kwa hivyo Daudi anathibitisha kwamba Mungu anaweza na ako na mwana. Moja kwa moja twende pia thibitisho la nne. Baada ya kusema Musa, Ayubu ama Zaburi, Ayubu, Daudi na Injili. Sasa nawapeleka la nne, thibitisho la nne kwamba Mungu anaweza kuwa na mwana, na mwana huyo ndiyo Yesu Kristo. Tunaenda moja kwa moja mpaka Injili. Je, Injili, vitabu vya Injili vyaweza kuthibitisha ya kwamba Mungu ana mwana? Ndiyo. Marko 1:1, Marko sura ya kwanza aya ya kwanza, Biblia inasema hivi: mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya! Yaani Injili, mwanzo wa Injili, Marko 1:1, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Injili, vitabu vya Injili zinathibitisha Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Haitoshi hilo, Injili ya Yohana sura ya 20 aya 30 na 31. Je, Injili ya Yohana inaweza kuthibitisha kwamba Yesu ndiyo mwana wa Mungu? Unaposoma 20, Yohana 20 mstari wake wa 30 na 31, Biblia inasema hivi: basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele za wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima katika jina lake. Wasikie ile Injili. Injili ya Yohana inasema ya kwamba ishara nyingi ziliandikwa, hazikuandikwa ambazo Yesu alizifanya mbele za wanafunzi wake, lakini haya chache yameandikwa ili kuthibitisha na kupata sisi kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo na kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu kulingana na Injili ya Marko, Injili ya Yohana, wote wanathibitisha Yesu Kristo si mwingine, Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Thibitisho namba 5. Baada ya kusema ya kwamba ya kwanza ni Musa, ya pili Ayubu, ya tatu ni Daudi katika Zaburi, ya nne ni Injili, na tumepata Injili ya Marko na Yohana anathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Thibitisho nambari 5. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tumuulize Yesu mwenyewe. Je, Yesu wewe mwenyewe wajijua wewe ni mwana wa Mungu? Na je, unajisemea wewe ni mwana wa Mungu ama unasemewa tu na watu wengine? Kitabu cha Yohana Injili sura ya 9 aya 35 mpaka 37. Wacha Yesu mwenyewe ajitaje. Yesu baada ya kumponya yule kipofu, ikawa ni siku ya Sabato. Watu wengi wakawa wanakasirika, lakini yule mtu aliyemponya alikuwa amejua ya kwamba nimeponywa, lakini hakujua ni nani. Yesu alipokutana naye wakiwa wamemtoa nje, Biblia inathibitisha hivi 9:35 mpaka 37 Yohana inasema hivi: Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kumaanisha mimi ninayeongea na wewe ewe kipofu, mimi ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anathibitisha yeye mwenyewe mbele ya yule kipofu aliyemtoa nje katika Yohana 9:35 mpaka 37 ya kwamba yeye Yesu ndiye anayeongea, ndiye anayeonekana mbele ya yule kipofu, ni mwana wa Mungu. Thibitisho nyingine katika Yesu ajiongelee kwamba yeye ni mwana wa Mungu, sio kuwekelewa na Wakristo. Yeye ni mwana wa Mungu. Yohana 5 aya yake ya 16 mpaka 19. John chapter 5 verse 16 to 19. Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu. Unasikia vile Yesu anasema, anawajibu, anasema Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua. Kwa nini? Kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila ile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendaye yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Yesu akathibitisha baada ya watu kutaka kumuua kwa sababu anamuita Mungu Baba. Anaendelea hata kama wanataka kumuua. Amefanya kazi Sabato ya pili, amemuita Mungu Baba, anajifanya yeye sawa na Mungu. Mwisho Yesu anapoamua kujitetea ama anaongea, anasema mwana anamwangalia vile Baba anatenda ndivyo mwana anatenda vivyo hivyo. Kumsema hivyo anakiri ya kwamba Mungu ni baba yake. Yesu anakiri yeye ndiye mwana na kwamba baba yake ni Mungu. Haitoshi hilo, wacha tupate sehemu ya tatu, aya ya tatu inayothibitisha Yesu mwenyewe akisema ya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Yohana 10 mstari wa 36. Yohana 10:36 inasema hivi. Yesu anawajibu anawaambia, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Anajaribu kuambia waandishi na Mafarisayo kwamba mbona mnakasirika? Mnasema ninakufuru. Sija kufuru, ni kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo inathibitisha kwamba Yesu Kristo alijiita ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni thibitisho namba 5 ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tumeona thibitisho ya kwanza Musa ama vitabu vya Musa, tukaona ya pili, thibitisho la pili ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni pale Ayubu anapothibitisha. Pia tumeona thibitisho lingine ya tunapothibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tumeona Daudi katika Zaburi. Thibitisho lingine tumeona katika Injili ama vitabu vya Injili. Thibitisho la tano tumemwona Yesu mwenyewe akithibitisha ya kwamba yeye Yesu ndiye mwana wa Mungu. Basi tuulize Yohana aliyembatiza. Je, wewe unapombatiza Yesu, Roho Mtakatifu anapokuja juu yake, ulijua yeye ni mwana wa Mungu? Tueleze. Yohana 1 mstari wa 32 mpaka 34. 1:32 Yohana inasema hivi mpaka 34. Tena Yohana akashuhudia akasema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimemwona, tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Ijapokuwa Yohana hakumjua hapo mbele, lakini sasa baada ya kushuhudiwa na Roho Mtakatifu na yule ambaye amemtuma ambaye ndiye Mungu, baada ya Mungu kumthibitishia Yohana Mbatizaji, anasema sasa nimemwona na nimemshuhudia ya kwamba huyu ambaye nimembatiza ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yohana kama ushuhuda wa sita anathibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Thibitisho namba 7, Mungu mwenyewe. Je, Mungu mwenyewe anamthibitishia kwamba Yesu wewe ni mwanangu, ama Mungu hataki kujua kule kwamba yeye ana mwana? Tuulize kwanza katika Agano la Kale, vitabu vya Nabii Yeremia. Je, Mungu aliwahi jua ama aliwahi sema ya kwamba ako na mwana? Anapoongea juu ya Israeli, juu ya Efraimu, anaongea juu ya nani? Yeremia 31 aya yake ya 20. Yeremia 31:20 inasema, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa?
Je, siye mtoto apendezaye? Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unatakabari kwa ajili yake, bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Wasikia hilo? Mungu anamuita Ibrahimu mwanangu katika Agano la Kale, hata kabla Yesu hajazaliwa. Kwa hivyo hata Agano la Kale Mungu mwenyewe alikuwa na wana. Twende moja kwa moja katika Agano Jipya. Je, Yesu anashuhudiwa na Mungu kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Mathayo 3:17. Mathayo 3:17 inasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezaye naye. Kama vile nabii Yeremia alivyoandika ya kwamba Ibrahimu ni mwanangu mpendwa, vivyo hivyo amletapo Yesu duniani, Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sio hilo tu, hata baada ya Yesu kutokea pale pamoja na Petro na Yohana pale mlimani, akaenda pamoja na Yakobo, alipotokewa na Musa na akatokewa na nabii Eliya, alithibitisha. Mungu alithibitisha nini? Kitabu cha Mathayo 17 aya yake ya 5, wakati wa transfiguration. Mathayo 17:5 inasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika ile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Mungu alipomtuma Eliya na Musa mbele za wanafunzi wa Yesu watatu wakati wa transfiguration, akatoa sauti, na katika Mathayo 3:17 imethibitisha inatoka mbinguni, na hakuna mwingine mbinguni isipokuwa ni Mungu. Anathibitisha ya kwamba Yesu ni mwana wake, mtoto wake mpendwa. Isitoshe, baada ya uthibitisho namba 7 kwamba Mungu anamshuhudia Yesu kwamba yeye ni mwanangu mpendwa, je, katika wafuasi wa Yesu mmojawapo akiwa ni Martha, yule ambaye alikuwa ni rafiki kabisa wa Yesu. Yesu angeenda pale wakampa lunch, wakampa makazi. Martha, Mary na ndugu yake Lazaro walikuwa ni marafiki wa Yesu kabisa. Je, unamthibitisha Yesu kuwa ni nani? Baada ya ndugu yake Lazaro kufa, Martha akamkimbilia Yesu kumwambia kwamba rafiki yako amekufa. Je, Yesu alipokuja kukutana na Martha alimwambia yeye ni nani? Na je, Martha anatoa uthibitisho gani? Yohana 11:27. Yohana 11:27 inasema hivi, akamwambia, naam Bwana, nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Martha akathibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Je, mitume naye? Maana tumejengwa juu ya mitume, mitume wa Yesu. Kama kuna mitume alikuja akapinga hili, basi si mfuasi wa Mungu. Lakini mitume wote wa Yesu, ninapoenda thibitisho namba 9, mitume wa Yesu, je, wanathibitisha Yesu ni nani? Walipokuwa chomboni pale kwenye bahari, wanasema nini? Mathayo 14:33. Baada ya kuona Yesu anatuliza bahari, Mathayo 14:33 inasema hivi, nao waliokuwa chomboni, ndani ya chombo, wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Hatupati Yesu akikataa hilo, wanamshujudia, wanamwabudu na wanasema wewe ndiwe mwana wa Mungu. Ikabidi wamwabudu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Thibitisho nyingine ya mitume ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mathayo 16:16. Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alipoulizwa, nyinyi mnasema ni nani? Petro anasema Yesu Kristo ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu akathibitisha kumwambia kwamba hilo ni kazi ya Roho Mtakatifu alilokudhihirishia. Ushahidi namba 10. Je, malaika nao hata wanapotabiri kabla ya Yesu kuzaliwa, wanapotabiri ya kwamba Maria atachukua mimba, atazaa nani? Atazaa nani? Malaika ulipotumwa, enda ambia Maria utazaa, utazaa nani? Malaika thibitisha. Ushuhuda namba 10 ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni hili, Luka 1:35. Luka 1 aya yake ya 35 inasema hivi, Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kwa ukivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hivyo malaika Gabrieli alipotumwa kwa Maria, alikuja akamwambia, huyo utakayemzaa atakuwa ni mtoto mtakatifu, ataitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo atakuwa ni mwana wa Mungu. Malaika akathibitisha alipotumwa na Mungu, mpelekee huyu mtoto Maria. Anampelekea, anamwambia ni mwana wa Mungu. Baada ya Yesu kupaa mbinguni na malaika wanashuhudia pale mbinguni, wanamuona nani? Kwa malaika wa kanisa la Thiatira. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 2 aya ya 18. Wanathibitisha, malaika anathibitisha nini? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Anathibitisha kwa kanisa, kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira, anasema haya maneno ya ufunuo anayenena ni mwana wa Mungu. Thibitisho namba 11. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ndiyo. Askari, twende pale kwa pale waliomsulubisha. Ijapokuwa wengine wanasema ya kwamba Yesu hakusulubishwa, tutakuja hilo labda siku nyingine tuseme Yesu alisulubishwa. Lakini leo tunapoongea juu ya waliomsulubisha, waliompigilia misumari, waliomchoma, baada ya kuona tetemeko kuu la nchi, wakaona mambo yaliyotendeka. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Maaskari nao katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 aya ya 54. Mathayo 24, Matthew 24, 50, 27, 54, 27, 54, Mathayo inasema hivi, yule akida, basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Unaona askari na wenzake, ama askari wenzake, yule askari jemedari yule akida centurion alipoona mambo hayo akathibitisha hata mtetemeko wa ardhi, haya mambo si ya kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Thibitisho namba 12, thibitisho la mwisho. Je, mapepo ambao walipomwona Yesu wanaanguka, wanatoroka, wanafukuzwa na uwepo wa Yesu, walipoona nguvu zile, hata walipomwona tu Yesu anakuja, approaching, Jesus approaching, wanapoona Yesu anakuja karibu, wanasema nini? Je, huyu ni mtu wa hivi hivi? Huyu ni mtume tu mojawapo ya mitume wa kawaida, ama ni mojawapo tu ya watu maarufu, manabii? Wanathibitisha nini? Wanapoona ile uwepo na uwezo anaokuja nao Yesu, wanasema nini? Mathayo 8:29. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Angalia, wanatoroka, wanatetemeka, wanapiga kelele wakisema, tuna nini nawe? In short, ama kwa ufupi, wanataka kusema ya kwamba Yesu hamtuwezani na wewe, wewe ni mwana wa Mungu. Wakathibitisha. Sio hilo tu, Injili ya Marko anathibitisha kwamba nini juu ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Je, mapepo walimtambua? Walipofukuzwa watoke ndani ya watu waliopagawa, walikuwa wanaanguka mbele za Yesu wakisema Yesu ni nani? Hiyo uwezo ambao Yesu anawafukuza nao ulikuwa ni uwezo wa aina gani? Marko 3:11 inathibitisha hivi. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa hivyo wanapoanguka mapepo, kila walipomwona Yesu, wanapoanguka, wanaposujudu mbele ya Yesu, wanapoanguka kumuinamia na kumsujudia Yesu, wanathibitisha ya kwamba pia Yesu ni mwana wa Mungu. Tunajiuliza swali kuu sasa. Naye wale wanaosema ya kwamba Yesu hawezi kuwa na mwana ni kina nani? Kama tumepata thibitisho 12 kuanzia Musa, tukaenda Ayubu, tukaenda hata na Na manabii kama vile Zaburi, katika Daudi katika Zaburi, tukaenda Injili, tukaenda Yesu mwenyewe, tukaenda Mungu mwenyewe, tukaenda mitume, tukaenda wafuasi wa Yesu, hata Mungu mwenyewe. Vitabu vyote tumeshuhudia, hata mpaka mapepo mwisho wameshuhudia. Kwa ushuhuda 12 tumesoma, watu wameshuhudia, including Mungu mpaka na malaika mpaka mapepo, ya kwamba Yesu ni Mungu. Yule anayepinga atakuwa ni nani? Wale ambao wanatumia kitabu kimoja tu kusema Yesu si Mungu watakuwa ni nani? Tuulize Biblia, kitabu kilichotangulia vitabu vyote. Tuulize Biblia, unasema wale wanaokataa Yesu ni mwana wa Mungu ni kina nani? Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 22. First John chapter 2 verse 22. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. So yule anayepinga ya kwamba Yesu ni Mungu na wanapinga ya kwamba samani, wale wanaopinga ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba ya Yesu, huyo ni mwongo na ni mpinga Kristo. Period. Wewe unayepinga Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, wewe ni mwongo na ni mpinga Kristo, na hatima yako ni moto wa jehanamu. Jambo la pili, huyo anayepinga Yesu ni mwana wa Mungu ni nani? Mathayo 4 mstari wa 3. Mbele ya Yesu alipokuwa anapingwa ya kwamba kama ni mwana wa Mungu, nani huyo? Mathayo 4:3 inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. In short, anamwambia kwamba wewe si mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, yani doubt. Huyo ni mjaribu, ni shetani, shetani mwenyewe. Ikiwa hata mapepo wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, atakayepinga basi atakuwa ni shetani, tena mjaribu. Mathayo 4 mstari wa 6 inaendelea kusema, akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa miguu wako katika jiwe. Huyo ni shetani, anajaribu Yesu. Anamuita kwamba wewe si mwana wa Mungu. Kama ni ukweli, ruka chini. Hata wengine ninajua kuna baadhi wanasema kama angekuwa mwana wa Mungu mimi ningemwabudu. Hawa ni wapinga Kristo, ni waongo, ni shetani. Je, kuna faida gani sasa kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Mimi na wewe mtazamaji unayenitazama, kina Jude, kina Daniel pale, kina Jackson na wengine wengi mnaonifuata, ninapouliza swali hili, kuna faida gani? Wewe unayenitazama pia katika YouTube pale, wewe unayenifuatilia, je, kuna faida gani sasa baada ya kupata dhibitisho 12 na kuna zaidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa vitabu vyote vimethibitisha hivyo, kuanzia Musa, mitume, Zaburi, Injili, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe, mitume wa Yesu na wafuasi wa Yesu, mpaka mapepo wamethibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna faida gani sasa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu? Namba 1, naomba nitoe sababu 7 ama umuhimu 7 za kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ili leo hii wewe pia usiyeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu uanze kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Umuhimu wa kwanza, unapata maisha mapya. Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo ninaishi maisha mapya ya imani ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo unapokubali Yesu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu leo, unaanza maisha mapya na unaanza kuishi katika imani, maisha yaliyo ya Yesu Kristo. Jambo la pili, umuhimu wa pili wa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana 3 mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Oh, unapomwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu unapata uzima. Usipomwamini Yesu ni mwana wa Mungu utahukumiwa. Na kama utahukumiwa, ujue ya kwamba hauna uzima.
So umuhimu wa pili wa kumwamini Yesu kuwa mwana wa Mungu, unapata uzima wa milele na unaepuka hukumu. Umuhimu wa tatu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa kuamini vile, umuhimu wake ni nini? Jambo la tatu, unaweza kumshinda shetani. Unaposoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 8 mpaka 9. 1 John 3 verse 8 to 9 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo leo hii ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu hakutenda dhambi, unamshinda shetani na unapewa nguvu za kuvunja kazi za shetani na hautendi dhambi tena. Ibilisi ndiye alitenda dhambi, na kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na amekuja kuvunja kazi za Ibilisi, katika jina hilo la Yesu Kristo mwana wa Mungu unavunja nguvu zote za shetani. Sio kuja kusomewa ati aya alafu mpandishe shetani umuulize anataka nini. Unapomwamini Yesu ni mwana wa Mungu, there and there, mara moja unamkemea shetani na anatoka na mtu anakuwa salama. Kama katika maisha yako unagundua kwamba kuna uwepo wa shetani, katika kumwamini Yesu ni mwana wa Mungu, kwa jina lake Yesu Kristo unafukuza haya yote, unafukuza magonjwa na unamshinda shetani. Kuna umuhimu namba 4 kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuishi ndani ya Mungu na Mungu kuishi ndani yako. Yohana wa kwanza 4:15 inasema hivi, 1 John 4:15, kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Imagine maisha matakatifu. Unapoamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu direct anaishi ndani yako na wewe unaishi ndani ya Mungu. Kwa hivyo wewe na Mungu mnaishi pamoja. Unakuwa na uhusiano wa Mungu, hakuna shida utakayokabiliana naye. Na Yesu atakapokuja kututoa kutupeleka paradiso, utakuwa pale, kwa sababu wewe ndani ya Mungu, Mungu ndani yako. Umuhimu wa tano, kwa nini tuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Ni kwa sababu tunaushinda ulimwengu. Yohana wa kwanza 5:5. Yohana wa kwanza 5:5 inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Ili kuushinda ulimwengu, kushinda dhambi, unapata watu wa dini nyingine bado wanang'eng'ana, wanatafuna miraa huku wana dini. Anataka kuomba, baada ya kusali anaanza kuvuta sigara yake, anatafuna miraa, anafanya vituko, kwa sababu hajawahi shinda ulimwengu, hajawahi muamini Yesu ni mwana wa Mungu. Unapomwamini leo hii Yesu ni mwana wa Mungu, unaushinda ulimwengu. Dhibitisho ya sita, ama jambo la sita linalotokea unapomwamini Yesu ni mwana wa Mungu ni kwamba unathibitisha ushuhuda wa Mungu ni kweli. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 11 mpaka 12 inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo uko katika mwanawe. Yeye aliye na mwana ana huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Kama Mungu mwenyewe amemthibitishia ya kwamba Yesu ndiyo mwana wake na ametupa uzima, unapoamini mwana wa Mungu huyu Yesu, Mungu anakupa uzima kwa sababu umethibitisha kile Mungu mwenyewe alisema ya kwamba Yesu ni mwanawe. Jambo la mwisho, kwa nini tuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Una faida gani? Faida ya saba, uzima wa milele. Yohana wa kwanza 5:13 inasema hivi, 1 John 5:13, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaloliamini jina la mwana wa Mungu. Unapomwamini huyu Yesu Kristo ya kwamba ni mwana wa Mungu, direct unapata uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, usiyoamini jambo hili, kama hujawahi muamini ya kwamba Yesu ni Mungu, muamini leo, na bila shaka faida hizi zote saba utazipokea na Mungu atakubariki. Jua ya kwamba Mungu anakupenda na ako tayari kukupa uzima wa milele leo. Unapojitayarisha ili tuweze kuomba, sikiliza tu kipande hiki cha muziki unapojitayarisha kuomba.
Wenzetu meli yao hawakukumbuka kung'oa nanga hiyo, waanze safari, meli haikutoka, ilikesha pale kukapambazuka, haina mafuta.
Safari Ya bahari ni makubwa sana, tuko karibu kuvuka ng'ambo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante maana umetuthibitishia zaidi ya mara 12 ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Asante kwa sababu umetuonyesha umuhimu mara 7 ya kwamba tunapomwamini Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mwisho tunapata uzima wa milele. Pamoja nami watazamaji wangu, Bwana, tunaoamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, utubariki. Tuonyeshe Baba kwamba Yesu huyo aliyekuja kutufia akatununua tuishi maisha mapya, yeye ndiye mwana wako. Asante Baba kwa sababu umethibitisha na tayari sasa tuna uzima wa milele. Hata yule ambaye hajawahi amini na sasa leo hii ameamini kwamba wewe Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, mpe uzima, mponye, muokoe, na wale waliofungwa na minyororo ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tuna declare wafunguliwe sasa. Wale wa wagonjwa wanaosikia ujumbe huu na wameamini ya kwamba Yesu wewe ni mwana wa Mungu, waokoe, wabariki katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uponyaji, asante kwa wokovu, asante kwa uzima wa milele. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu aweze kukubariki sana mpaka tutakapokutana siku nyingine.